Subhana wa subhana. Lakini huenda ikawa tabu, ikawa ngumu sana kueleweka, ila tutafundisha kwa mifano. Maana huenda akasema hili neno Muislamu halijaandikwa, limeandikwa mnyenyekevu. Mpaka Biblia ya Kiarabu ndio usome ukutane na Muislamu. Mbona huku imetoholewa ikaandikwa Muislamu kama ilivyo? Bado zipo njia za kutaka kufahamu hayo ambayo walioelekeza hao mitume na manabii, yatatubainishia ni katika mfumo wa dini gani. 2:14 ndani ya kitabu cha Yakobo yatatubainishia yapo katika mfumo wa dini gani. 2:14 Yakobo.
2:14 kitabu cha Yakobo.
Safi.
Inasema, ndugu zangu, 2:14 Yakobo, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Inasemaje baba? Ndiyo. Inasemaje? Ehe. Ehe. Safi.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ndiyo. Endelea.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkatoe mato na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Endelea. Safi. Ehe. Ndiyo. Ehe. Safi. Ndiyo. Ehe. Endelea. Ehe. Endelea.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsi yake.
Safi. Ehe. Mbona sasa anasema imani inaendana na matendo, kwa maana imani bila ya matendo imekufa. Kwa hao mitume waliokuja na kumtangaza Mwenyezi Mungu walionyesha matendo, hata matendo ya ibada zao. Ukiangalia matendo ya ibada zao utajua ni matendo ambayo yanafanywa na dini gani. Hebu angalia Qur'ani inasema nini, alafu tufanye reference matendo ya hao mitume na manabii. Je, yatatofautiana na matendo ya Kiislamu au yataendana sawa sawa na matendo ya Kiislamu? Kama yataendana nayo, basi itabainika wazi kwamba hao mitume na hao manabii walikuja wakiwa ni Waislamu na walikuja wakifundisha Uislamu. 48:29 Qur'an.
48:29.
29.
9.
Ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
48:29 inasema, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Inasemaje baba? Ndiyo. Sema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utake ndo hivyo hivyo, ukubali ndo hivyo hivyo. Ehe.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
Lakini tuliokuwa pamoja naye tumemkamata mtume huyo ni wenye uthabiti mbele ya wasiokuwa Waislamu. Ehe.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndiyo.
Utaona wakinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Sasa hao ambao ni Waislamu utaona wakiinama kwa kurukuu, lakini pia wakisujudu pamoja. Ndiyo.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Sema matendo haya ya kurukuu na kusujudu ni kuzitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Ehe.
Alama zao zi katika nyuso zao
Alama za kusujudu zipo katika nyuso zao. Ehe.
kwa tahadhari athari ya kusujudu.
Kwa athari ya kusujudu.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Allah anasema hili tendo la kusujudu halijaanza kwenu katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mfano wao katika Taurati. Unapozungumza Taurati, alipewa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Ehe.
na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Lakini na katika Injili pia, unapozungumza Injili ndio aliopewa Nabiullahi Isa, au wengine wanamuita Yesu, ndio huyo huyo mmoja. Sema na katika mfano huu upo pia katika Injili, nao walifanya ibada kwa kusujudu. Hebu tuiangalie Torati inasemaje. Je, inasisitiza haya kwamba ukitaka kumsujudia Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu basi usujudu? Hebu tuangalie hivyo vitabu navyo vinasemaje.
Hebu mfungue Musa 34:8 Kutoka.
34:8 Kutoka.
Kutoka. Naam.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Musa akainamisha kichwa chake mpaka kichwa kikagusana na ardhi, likatumia tendo la kusujudu. Allah anasema tendo hili la kufanya ibada ukiwa unamsujudia Mwenyezi Mungu kiasi ambacho mpaka paji la uso linagusa katika ardhi, basi ndo linatembea au linatimia tendo la kumsujudia Mwenyezi Mungu. Ndio mfano uliopo katika Taurati. Na Nabiullahi Musa kumbe alishawahi kufanya, alishawahi kusujudu, kwa maana alitenda tendo lile lile ambalo linafanywa na Waislamu. Muulize Mkristo wa aina yoyote, Kristo wa aina yoyote, lini alishawahi kusujudu kichwa chake kikagusa katika ardhi? Hili likatimia tendo la kusujudu kana kwamba anafanya ibada. Yeye ana njia zake, ana mifumo yake, na utaona mifumo hiyo inaenda tofauti kabisa na mitume aliyofundisha mitume pamoja na manabii. Na Nabiullah Isa naye alifundisha vipi? 6:9 ndani ya kitabu cha Mathayo.
6:9 kitabu cha Mathayo. Basi ninyi salini hivi:
Yesu anafundisha namna ya kusali, namna ya kufanya ibada. Akasema mtakaposimama kwa ajili ya kufanya ibada, basi salini hivi. Kuna sala ambayo au kuna tendo alilolionyesha hapo. Akasemaje?
Baba yetu uliye mbinguni,
Sasa hayo ni maneno ambayo anayasema akiwa katika tendo hilo.
jina lako litukuzwe,
Jina lako litukuzwe.
ufalme wako uje.
Mbona Yesu anafundisha namna ya kufanya ibada, lakini kuna tendo alilolitenda na akasema maneno ambayo yanapaswa mtu kusema wakati anafanya ibada. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Nataka nimuulize Muislamu wa aina yote, kumtukuza Mungu tunasemaje? Nasema takbir. Na ukisema Allahu Allahu ndio unamtukuza nani? Unamtukuza Mungu. Sema takbir, Allahu Akbar. Ndio maana Mtume anaambiwa warabbaka fakabbir, sema na Mola wako mtukuze, lakini akiwa katika tendo gani? Ili tendo hilo lithibitike kana kwamba anafanya ibada kama tunavyofanya sisi Waislamu ama kama wanavyofanya Wakristo. Unaposikia kumtukuza Mungu unaelewa vipi? 99:5 ndani ya kitabu cha Zaburi.
99:5.
Ndiyo.
Mtukuzeni Bwana Mungu wenu, sujuduni, sujuduni penye kiti cha miguu yake ndiye mtakatifu.
Safi. Ndiyo. Mbona sasa sema kumtukuza Mungu ni kusujudu? Kumbe tendo hili la kusujudu hawakulifanya hao tu wa zama hizi, hatukufanya sisi tu katika umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yalifanywa na wale waliotangulia, yalifanywa na Musa ambaye ni mtume wa Mungu, yalifanywa na Nabiullahi Daud pia mtume wa Mungu, alifanya Nabiullahi Isa ama Yesu ambaye ni mtume wa Mungu. Ukiangalia ibada hizi zote ndizo zinazofanya Waislamu.
Muda tayari.
Vizuri, muda wake umekwisha. Waislamu tunasimamia uadilifu vizuri sana. Sheikh Ibrahim amethibitisha dini ya manabii na kwa kweli ameenda vizuri, ameonyesha toka Adam, Ibrahimu, Nuhu, Yesu, Muhammadi, wote walikuwa Waislamu, dini moja, walimwabudu Mungu mmoja na wote walifanya ibada moja ya kusujudu. Ndicho alichokifanya mwalimu. Tena ameenda mbali zaidi, ameonyesha dini na akaonyesha namna wanavyofanya ibada watu wa dini moja, Mungu mmoja. Kwa hiyo sasa ni muda wenu, mwenyekiti nitakuwa huku huku, nitaendelea kusimamia uadilifu. Ni muda wenu sasa wa kuchagua mwalimu, sijui atakuja huku, sijui utasimamia huko, kokote atakakochagua. Tunachotaka tusikie tu kwenye paza sauti. Kwako ndugu mhubiri.
Na kwa hiyo sasa maiki moja basi juu huku, maiki itakuwa moja tu.
Maiki hiyo ya kusomea.
Eh.
Haya, ngoja nimtume kijana, unaweza ukaanza.
Haya, na kingine ni kwamba maneno ya mwenyekiti ni mazuri. Asipatikane Mkristo akaenda kulalamika serikalini. Hapa Wakristo tupo. Hatukani mtu wala kuna jazba wala kuna maneno mabaya. Wewe kama Mkristo unakwazwa, njoo mezani hapa, wako walimu wakubwa kabisa. Ulikuwa unaona kwenye debate kwenye mda.
Naam, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunipa kibali cha kufika hapa Mbagala Zakhem leo na kuweza kushiriki katika mdahalo huu. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Damian Moses Ndimbo. Mada ya leo, ipi dini ya manabii? Mada hii imechaguliwa na ndugu zetu Waislamu. Ni mada nzuri, lakini inachechemea kwa upande wetu sisi. Ni mada ambayo haijanyooka kwa sababu Sheikh Ibrahim amesoma Qur'ani sura ya 2 aya ya 213 inasema watu wote walikuwa Waislamu, kisha baadaye wakakengeuka. Kwa aya hiyo anasema manabii wote ni Waislamu, na nabii wa kwanza amemtangaza alikuwa Adamu, kwamba alikuja na Uislamu. Maandiko kadha wa kadha ameyatoa. Lakini mimi naomba nimkumbushe mwalimu, sisi ni Wakristo. Katika Biblia hakuna mahali popote panapotuambia ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu. Hakuna mahali panaposema manabii wote walikuwa Wakristo. Hakuna maandiko hayo. Kwa nini hakuna maandiko hayo? Na Adamu ambaye Wakristo tunamjua hakuja na Uislamu duniani wala hakuwa Muislamu. Warumi 5:12, naomba tuanzie hapo, tutaelewana. Warumi 5:12.
Warumi 5:12.
Naam. Wakati Adamu anayehubiriwa kwenye Qur'an amekuja na Uislamu, hebu tumwangalie Adamu anayetajwa na Biblia, yeye alikuja na nini ulimwenguni? Warumi 5:12.
Naam, anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, kwa hivyo mauti ikawafika watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndiyo, ndiyo. Biblia inatuambia Adamu duniani kaja na dhambi, hajakuja na Uislamu. Qur'an inasema Adamu kaja na Uislamu. Biblia na Qur'an, kitabu cha kwanza kuwepo ni Biblia. Biblia inasema Adamu duniani alikuja na dhambi, alimuasi Mungu akafukuzwa, ndio chanzo cha dhambi. Ndio maana wanadamu tunatenda dhambi kwa kosa la Adamu. Qur'an inasema hapana, Adamu alikuja na Uislamu. Kwa hiyo Uislamu wa Adamu ni dhambi. Wakristo hatukubaliani ya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu. Biblia haijatufundisha hivyo. Hakuna sehemu Biblia inasema manabii wote walikuwa Wakristo. Yesu anatufundisha nini? 7:15 Mathayo.
7:15 Mathayo inasema,
Naam. Ndiyo.
jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaonyewe wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Lakini kwa Yesu anatufundisha kuna manabii wa kweli na kuna manabii wa uongo.
Manabii wa kweli hao ndo waliomfuata Kristo. Manabii wa uongo tumeambiwa tujihadhari nao. Ibrahimu anasema hapana, manabii wote Waislamu. Yesu anasema kuna manabii makundi mawili. Kuna manabii wa uongo na kuna manabii wa kweli. Kwa hiyo utakapokuja Ibrahimu, tuambie mnataka tujadili ipi dini ya manabii? Manabii wapi? Wa kweli au manabii wa uongo? Maana Uislamu manabii wote Waislamu. Yesu anasema hapana, kuna manabii wa uongo, tena hao mjahadhari nao. Na ndio maana narudia maneno haya, Biblia ndio kitabu cha kwanza kuwepo kabla ya Qur'an. Hakuna mahali popote ndani ya Biblia panaposema manabii wote walikuwa Wakristo, kwa sababu Yesu anatuambia hapana, kuna manabii wa uongo wengi tu. Na sio manabii wa uongo tu, na miungu ya uongo. 21 Kutoka.
Kutoka 21. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Akasemaje?
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Ndiyo.
Katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hiyo sio manabii wa uongo tu, hapana, kuna mpaka miungu ya uongo. Kuna mungu wa uongo ametajwa, Mungu Bahari, Mungu Atemi, iko miungu mingi tu. Na hiyo kama haitoshi, Samueli wa kwanza 1:5.
Kitabu cha Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 5:1.
Samueli wa kwanza 5:1.
Nataka watu twende kisomi hapa. Unapotuambia manabii wote walikuwa Waislamu, hiyo ni elimu ya Qur'an. Yesu anasema hapana, kuna manabii wa uongo wengi tu. Naam.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu. Wakaenda nalo kutoka Ebenezeri.
Ndiyo.
Hadi Ashdodi.
Ndiyo.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu.
Ndiyo.
Wakalitia katika nyumba ya Dagoni. Wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Ndiyo. Wafilisti walikuwa na mungu wao anaitwa Dagon, wakaenda kuiba sanduku la Mungu wa kweli, wakaliingiza katika nyumba ya Mungu wao. Ikawaje? Twende.
Wakaitwaa Dagoni. Wakaisimamia mahali pake tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata alipoamka kesho yake, Dagoni wakasimama mahali pake tena. Hata alipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka.
Ndiyo.
Chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Swala la kusujudu, hata Dagoni sanamu mungu la uongo lilisujudu kifudifudi mbele ya Mungu wake wa uongo. Kwa sio kila anayesujudu anamsujudia Mungu wa kweli. Hata shetani anataka asujudiwe. Alimwambia Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu nisujudie. Yesu akamkataa. Hiyo ndo Biblia. Kwa sisi wa Kristo, kwa mujibu wa mada yenu, mje mtuambie mnataka tujadili dini gani ya Mungu wa aina gani, ya manabii wa aina gani? Maana kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Tukishakubaliana tuangalie sasa hawa manabii wa kweli akina nani, dini yao ni ipi? Unaposema in general manabii wote Waislamu, hiyo ni Qur'an, hiyo ni imani yenu. Sisi tunawaambia sasa manabii wako wa uongo wengi na wako manabii wa kweli wengi, na ndio maana tulipewa tahadhari. Tahadhari gani? Yohana wa kwanza 4:1.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Nasema hivi, wapenzi, msiamini Kila roho,
Wapenzi, Tusiamini kila roho,
bali jaribuni hizo roho
tuzijaribu hizo roho.
kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndio. Na
Katika hili mwajua roho wa Mungu.
Naona maneno hayo. Kwa kuna manabii wengi wa uongo wapo mpaka leo. Hivi ninavyoongea kuna manabii wa uongo wapo na manabii wa kweli wapo. Sasa wewe unapotuambia manabii wote kwa Waislamu, hiyo ni Qur'ani, hiyo haina habari za kweli za manabii. Biblia ndo kitabu pekee kina habari za kweli za manabii. Kinasema manabii wako wa kweli na wako wa uongo. Hawa manabii wa kweli hawa, nani anawaongoza hawa? Tunaangalia maandiko. Petro wa kwanza 1:10.
Kitabu cha Petro wa kwanza 1:10 nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, inasema hivi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari ya neema itakayofikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio. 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 Manabii wa kweli wote waliongozwa na Kristo. Roho wa Kristo alikuwa ndani yao. Hao ndo manabii wa kweli ambao tunawatambua sisi wa Kristo. Sasa hao ndo uje tuwajadili hao, tuone dini yao ni ipi. Kwa hiyo unapotuambia manabii wote Waislamu, Biblia inasema manabii waliongozwa na Roho wa Kristo. Kama kuna nabii hakuongozwa na Roho wa Kristo, huyo nabii wa uongo. Efeso 2:20.
Efeso 2:20.
Naam.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Efeso 2:20.
Naam.
Inasema hivi: mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwa hiyo sisi tunawatambua manabii ambao Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Kristo amewajenga. Sisi tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii walioongozwa na Roho wa Kristo. Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna andiko Adamu alikuwa nabii. Hakuna andiko Adamu alikuwa nabii. Hakuna andiko Adamu alikuja na dini yoyote, hakuna. Adamu alikuja na dhambi. Ndio maana wanadamu tunakufa kwa kosa lake Adamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, ili mada iwe nzuri ipendeze, mtuambie ipi dini ya manabii? Manabii gani? Wa kweli au wa uongo? Kama wa uongo wana dini yao na miungu yao. Kama manabii wa kweli tuwajadili sasa, tuone nani nabii wa kweli na dini yake ni ipi. Lazima tupevuke, tukomae, tuwe katika viwango. Nimeanza hii mijadala mwaka 97 mpaka leo. Siwezi kuongea vile vile kama nilivyoongea mwaka 97. Ifikia hatua lazima tukue, tuweke hoja zieleweke, zishibe, tujadili hapa. Sisi Wakristo, narudia, hakuna aya ndani ya Biblia inayosema manabii wote walikuwa Wakristo. Yesu anasema kuna manabii wa uongo kibao na manabii wa kweli. Hawa manabii wa kweli hao ndo Wakristo, hao walimfuata Kristo, hao Roho wa Kristo alikuwa ndani yao. Kwa kama kuna nabii hakuongozwa na Yesu, wa uongo huyo. Hatuwezi kushughulika na dini ya manabii wa uongo. Tunashughulika na dini ya manabii wa kweli. Umeongea mengi, umetoa aya 48:29 Qur'an ya kwamba Waislamu Utaona wakiinama, wanasujudu, wana alama usoni. Mfano wao katika Torati, hakuna aya ndani ya Torati mtu yoyote alisujudu akapata alama usoni. Hakuna aya katika Injili mtu yoyote alisujudu akapata alama usoni. Ni Waislamu tu mnasujudu na kupata alama usoni. Hamna mfano kwenye Torati wala Zaburi wala Injili. Labda alama ya Kaini, kama alama ya Kaini sawa. Kwa ndugu zangu wa Kristo mlioko hapa na dunia nzima, tutembee kifua mbele. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna ushindi. Na nawapongeza Waislamu kwa kuandaa muhadhara huu. Na mimi naahidi kwa neema ya Mungu, pamoja na ugumu wa ratiba, tutakuwepo wote mpaka Jumapili. Namalizia na Ibrahim, kuwa muungwana. Utakaporudi soma Biblia ya Kiarabu Mathayo 11:29 na usome na Qur'ani kwa Kiarabu sura ya 23, tuone neno unyenyekevu limetumikaje. Usimlazimishe Yesu kuwa Muislamu. Uislamu duniani umeanza tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610 baada ya Kristo, siku ya Jumatatu usiku wa manane, kwa mujibu wa kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 17, kimeandikwa na Shehe Farsi Abdalla Saleh Farsi. Labda mkikatae kitabu. Kwa mpaka Yesu anakufa duniani anaondoka, hakuna Uislamu. Ni Muhammad ndo amekuja kumsilimisha Adam, Daudi, Musa, Yesu, kaja kuwasilimisha Muhammad. Wenyewe hawajui kama walikuwa Waislamu mpaka wanaondoka. Kaja Muhammad kuwasilimisha. Ndio maana hata kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu leo ni mwaka 1400 na ngapi? Waislamu wasomi wanajua. Ukristo una miaka 2000, Uislamu una miaka 1430 na kitu Hijiria. Kwa hiyo kama kanisa, kama Wakristo, lengo la mdahalo huu ni kujulishana ukweli wa vitabu, sio kulumbana. Tuache vitabu viongee, vitabu viseme. Napokaa nasubiri mwalimu aje atuambie tunajadili ipi dini ya manabii, manabii gani, wa kweli au manabii wa uongo? Dini ziko nyingi. Hata Muhammad, Waislamu wote mashahidi, aliwaambia makafiri, nyie mna Mungu wenu nami na Mungu wangu, mna dini yenu na dini yangu. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Muhammad ana dini yake na watu wa Maka wengine walikuwa na dini yao, walikuwa na Mungu wao na yeye ana Mungu wake. Kwa ukisema tu Mungu ni mmoja, hapana, Mungu sio mmoja. Mungu wa kweli ni mmoja, ila miungu ambayo inaabudiwa ni mingi, haina idadi. Kwa tusimamie katika ukweli, tutambae katika ukweli ili tuimarishane. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana.
Tunashukuru mwalimu wa Damian kwa somo zuri lilipeleka. Yaani mambo ya Kristo, yaani Mungu tumuombe ambariki sana, awabariki Waislamu kuandaa mkutano huu. Haya ungepata wapi ndugu yangu? Kwa hiyo leo Mwaipopo aombewe kwa sababu anaandaa mkutano mzuri na watu wanaongea mambo ya Mungu bila kuwa mtatizo yoyote. Kwa hiyo Kristo tumepewa viti hivi hapa. Kama mpo njooni mkae, msikae mbali. Vitu vyote hivi tumepewa na ndugu zetu Waislamu, tukae upande huu. Kwa hiyo kama upo njoo, tunapo amani, hakuna jazba.
Watu wanatusikiliza hapa waliokwenda shule. Ndugu yetu, mimi nilikuwa nategemea angefundisha akatoa ushahidi imani ya kweli baina ya hizi mbili waliokuja nao mitume. Hakutoa thibitisho. Amejikita ndugu yetu kwenye malalamiko. Kama watu mnajua mijadala, hakuna alichofundisha. Amejikita kwenye malalamiko. Oh, mbona kuna hiki? Oh, mbona kuna hiki? Sisi hatuhitaji malalamiko.
Tunahitaji ufundishe. Mwalimu wangu amepanda, amefundisha, ametoa maandiko ya kuthibitisha mitume wote walikuwa ni Waislamu. Na bahati nzuri ndugu yetu wakati anapanda ameirudia sana kauli hii kwamba mitume kwa ushahidi wa Ukristo hakuna andiko linaloonyesha kama walikuwa Wakristo, amethibitisha hivyo. Kwa hiyo kama ni upelelezi polisi umeshakamilika, faili linafungwa, unakwenda mahakamani, tena unafungiwa na zamani, unakwenda Segerea, kwa sababu unakiri mwenyewe kwamba manabii wote kwa uthibitisho wake hawakuwa Waislamu.
Na
Tulia, tulia kwanza.
mwenyekiti, ni kazi ya mwalimu. Sasa unapoongea na mwalimu huyu aache,
Mimi natengeneza mazingira. Hapana. Sasa mjadala ukienda kwa hivyo, na wewe mwalimu wako au wangu kama atakosea, mrudishe tu kwenye mada. Mimi nitakupa nafasi tu.
hakuna aliyekosea. Sasa waache mwalimu aseme.
Mimi narekebisha kama mwenyekiti.
Sasa
Ndio maana ya wenye viti. Yaani wewe ni sana kuwa refali, Simba na Yanga wanacheza, eti kwa sababu wewe mfuasi wa Simba, Simba akipiga lafu unasema twendeni tu. Hamna, hakuna bwana. Kawaida ya refa mwema akipiga buti, akipiga lafu Yanga, akipiga lafu Simba, piga kipenga.
mwenyekiti ongea. Haya, na mimi nitaongea baadaye, haina shida.
Kama mwalimu wangu atakwenda kinyume na mjadala. Mjadala hapa mwalimu ni dini ya manabii. Mwalimu wako amesema wapo manabii wa uongo, wapo wa kweli, lakini ameshindwa kutuonesha hata hao wa ukweli dini yao ni ipi.
Kaonyesha kwenye kitabu cha anasema roho za Kristo ni
Hajaonyesha. Amemtaja Ibrahimu, amemtaja Adamu, kataja manabii, hajaonyesha dini yao. Aya zote alizozitoa hapa ni malalamiko. Hebu mwalimu, aya namleta mwalimu, mwalimu panda, mwalimu Masudi, ukaonyeshe sasa dini ya manabii tena.
mwache mwalimu.
Dakika zako ni 10 tu. Naam. Haya. Haya. Iwashe hiyo mic. Washa mic. Dakika zako ni 10.
Halo. Halo.
Haya, weka sawa simu zenu huko.
Allahu Akbar.
Kristo, ili asizidishe mada, asizidishe muda.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Islam, pia nikisema na upande wa ndugu zetu ambao pia hawajabahatika, ndugu yetu amekuja kuthibitishia umma kwamba hakuna aya inayothibitisha kwamba manabii walikuwa Wakristo kwa mujibu wa Biblia. Kwa hilo tunakushukuru ndugu yetu. Lakini kwa sababu kazi yetu sisi ni kufundisha, mwalimu wangu bwana Sheikh Ibrahimu naweza nikasema alikuwa ashamaliza mada. Na hata sheikh wangu Sheikh Suleiman anasema hii mada nyinyi vijana inawahusuni, mimi leo hapana, hii mada kijana leo kidogo labda tuingie kwenye mada husika tuwarudishe watu. Naomba dunia,
Naam.
hebu sura ya pili, Suratul Bakar aya ya 213 aliyoanza kutolea somo shehe wangu Ibrahimu.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyekuja nayo Nabii Adam.
Naam. Naam. Unaona ushahidi katika Uislamu, kwa sababu Qur'ani ndio kitabu cha Waislamu kinachotuongoza sisi Waislamu. Tumekuja kutoa ushahidi kwamba kwa mujibu wa Qur'ani nabii wa kwanza baba yetu Adam alikuwa ni Muislamu. Huyo ndiye Muislamu wa kwanza katika manabii. Waislamu tumsalieni mtume. Pamoja na hayo, tunaendelea kuangalia mtiririko wa manabii kabla hatujaigusa Biblia, kwa sababu hoja tuliiandaa sisi Waislamu, mada tumechagua sisi dini ya manabii. Sasa tunaendelea, hebu tuangalie sura ya 71 aya 26 dunia.
71:26 Al-Karim.
Naam,
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 71.
26.
Na Nuhu akazidi kusema.
Tulia. Huyo ni baba yetu Nuhu. Na Nuhu tunatoka kwa Adam tunakwenda kwa Nuhu. Nuhu naye alikuwa Muislamu. Nabii wa pili huyo katika manabii, naye Muislamu mwingine nabii huyo. Waislamu tumsalieni mtume. Huo ndio mtiririko wa walimu wa Kiislamu leo katika mtiririko wa dini ya manabii. Baba yetu Nuhu.
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wako yoyote katika makafiri.
Na Nuhu akasema, naam, tulia. Wakati Nabii Nuhu wakati Mwenyezi Mungu anawaangamiza watu baada ya kuhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, Nabii Nuhu wakati anajenga safina anamwambia Mwenyezi Mungu maneno yafuatayo. Akiwa ni nabii, maneno anayazungumza ni maneno ya unabii, kwa maana Muislamu. Anamwambia nini Mungu? Rudia.
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wako yoyote katika makafiri.
Naam, Mola wangu. Naam.
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Naam. Tulia. Huyo ni Nabii Nuhu. Lakini hebu tusogee mbele kwa sababu dakika yawezekana zikaisha, dakika zenyewe 10. Twende kwa baba yetu Ibrahimu. Jamani watukufu wa Islamu, nataka niwaambieni kitu kimoja. Na wale ndugu zetu upande wa pili msiokuwa Wakristo. Wakristo na Waislamu wanakubaliana ya kwamba Ibrahimu ni baba wa imani. Mimi nakupeleka mbele kidogo. Nikupeleke katika Suratul Bakar, aya ambayo inapatikana kwenye kitabu kitukufu kwa maana Qur'ani, sura ya pili aya ya 131. Tukupeleke kwa Ibrahimu. Haraka haraka twende ili haraka haraka dakika zitakuwa hazitoshi. Kama tukisema tuwatafute manabii kwa mujibu wa Uislamu, kwamba manabii walikuwa Waislamu, hapatoshi hapa. 324,000 wote watakuwa ni Waislamu.
Na nasema, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Naam. Sasa Allah anauliza ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
Alafu ukimwona mtu anajitenga na mila ya Ibrahimu, huyo atakuwa amejitenga na dini ya Kiislamu.
isipokuwa anatia nafsi yake katika upumbavu?
Na utakapokuwa mtu anajitenga na mila ya baba yetu Ibrahimu, huyo atakuwa ameingiza akili yake katika upumbavu. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Na tulia. Allah anasema tulimchagua Ibrahimu katika dunia.
naye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Huyo Ibrahimu Allah anasema atakuwa miongoni katika wema, katika watu wema kabisa huko akhera.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia
Naam. Allah alipomwambia Nabiillahi baba yetu Ibrahimu, anamwambia nini?
nyenyekea, akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Nyenyekea. Naam. Ibrahimu anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Endelea.
Na Ibrahimu akahusia haya wanawe,
Ibrahimu akawahusia wanawe.
na Yakubu pia akahusia wanawe,
Tulia. Ibrahimu akawahusia wanawe, kwa maana akamuhusia Ismaili, akamuhusia Ishaka.
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua hii,
Enyi wanangu. Sasa Ibrahimu anawaambia watoto wake, kwa maana Ismaili na Ishaka, Mungu amekuchagulieni dini hii. Tulia. Ukisikia dini hii ina maana ni moja, sio hizi. Kama zingekuwa hizi zingekuwa nyingi. Anawaambia wanaye, Mungu amekuchagulieni dini hii. Lugha fasaha ya Kiswahili cha Kitanzania. Amekuchagulieni dini hii. Endelea.
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Msife hali ya kuwa mmekuwa wanyenyekevu. Endelea.
Je, nyinyi Mayahudi na Manasara mlikuwepo alipomfikia Yakubu mauti, alipowaambia wanawe,
Naam. Naam. Sasa Yakubu ni wajukuu wa Ibrahimu. Hao wajukuu wa Ibrahimu akina Yakubu nao pia wanapewa habari ya kumjua Mungu. Wanasemaje?
je, mtamwabudu nani baada yangu?
Je, mtamwabudu nani baada yangu?
Akasema, tutamwabudu Mola wako na Mola baba zako
Akasema Yakubu, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako. Endelea.
Ibrahimu na Ismaili na Isaka,
Ibrahimu na Ismaili na Isihaka.
Mungu mmoja tu, na sisi tunanyenyekea kwake.
Mungu mmoja tu. Inatosha. 13:43 Al-Karim. Finishing. Tunakwenda haraka haraka, niteremke, wala haina haja kutumia muda mrefu. Sura ya 13 aya 43. Tunakwenda tunarudia tena.
13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Naam. Naam. Wanasema waliokufuru.
13 42:13.
42:13.
Naam, asante sana. Nashukuru sana. Gaspar anacheka. Najua ulikuwa huna hiyo. 42:13 change quota.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Naam, nashukuru msomaji umenikumbusha muda mrefu bwana ya mambo hatujafanya we. Amekupeni sheria, Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile, sio zile zile, ile ile.
aliyemuhusia Nuhu
Aliyomuhusia Nuhu
na tuliyokufunulia wewe Muhammad,
na tuliyomfunulia nabii wetu, aliyofunuliwa nabii wetu Muhammad,
na tulihusia Ibrahimu
na aliyohusiwa baba yetu Ibrahimu na Musa na Yesu.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Waislamu tumsalieni mtume. Lakini kwa kumalizia kwa Yesu nataka nithibitishe, dakika zangu nafikiri bado zipo. Kwa kuthibitisha Uislamu wa Yesu nitauthibitisha hapa Uislamu wa Yesu 4:16 Luka.
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Naam. Na siku ya Sabato, siku ya saba ya juma,
akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika msikiti,
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi. Waislamu tumsalieni mtume. Nataka ukija uchomoke hapo wakati wa maswali. Mwalimu wangu yule bwana, mimi ninatembea ili akija apitie hoja zangu. Kwa mujibu wa 4:16 Luka, huyo ni Muislamu mwingine kwa maana Yesu. Lakini kwa maana namalizia haraka haraka, kuna matendo ya kisheria ya kiimani. Kwa maana huwezi ukaona imani tu, lazima utakuwa na matendo ya kisheria. Matendo gani? Kwa mfano, Qur'ani inafundisha Waislamu wanapotaka kuingia msikitini kuna jambo linafanyika.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, Allah anasema enyi mlioamini,
mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni.
Naam. Tulia, na naonyeshwa muda. Hilo ni somo la kutawaza kwa maana Qur'ani 5 5 5 5 6 13 5.
Muda umekwisha.
Umeisha mwalimu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndugu zanguni, mada mmesikia, hizi zilikuwa dakika 10 za mwalimu za kusummarize.
Salamu alaikum.
Sasa ameshamaliza, ni muda wa dakika 10 za Wakristo.
Kamwambia masikitiko ya nini pale. Katoka afadhali kaingia pote ya mbali. Sasa Damian, umepewa dakika 10 tena wapeleke shule Waislamu. Asante na Bwana akubariki.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Mada ambayo Waislamu mmechagua, ipi dini ya manabii? Katika mada hii mmetumia andiko la kwanza la msingi, Qur'ani 2:213, inasema watu wote walikuwa Waislamu na Muislamu wa kwanza Adam. Kwa mujibu wa aya hiyo, maana yake manabii wote ni Waislamu. Mimi Mkristo nimekuja nimesoma Warumi 5:12, nimesema Adamu tunayemjua wa Kristo hakuwa Muislamu, hakuleta Uislamu, alileta dhambi. Ndio maana wanadamu tunakufa kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Baada ya kusema hayo, nikarudi katika Biblia, nimesema Wakristo kabla ya Biblia manabii wote hawakuwa Wakristo, manabii wote hawakuwa Waislamu, kwa sababu Yesu ametufundisha kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Mathayo 7:15, hebu isome.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Mathayo 7:15 inasema hivi:
Jihadharini, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hiyo kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Hawa manabii wa kweli wanaongozwa na nani? Petro wa kwanza 1:10.
Petro wa kwanza 1:10. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, Petro wa kwanza 1:10 inasema,
Ndio.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakawafikia ninyi.
Ndio.
Wakatafuta ni wakati upi Na ni wakati wa namna gani? Ulioonywa na Roho, ulioonywa na Roho wa Kristo aliyokuwa ndani yao.
Kwa hiyo manabii wa kweli wote ni Wakristo, waliongozwa na Roho wa Kristo. Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, hao ndo manabii wa kweli. Lakini kwa mujibu wa Qur'an inasema manabii wote Waislamu. Ndio mimi nikasema tatizo hili hapa kalileta Muhammad. Mpaka Adamu anaondoka duniani hakuwa Muislamu. Mpaka Musa anaondoka, Daudi, Sulemani, Yesu hawakuwa Waislamu. Muislamu anakuja Muhammad anawasilimisha kina Adamu na kuwapachika Uislamu. Hiyo ndo shida ya Muhammad. Ukisoma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad kilichoandikwa na Kadhi Sheikh Abdallah Saleh Farsi ukurasa wa 17, anasema Uislamu ulianza tarehe 17 kwa kalenda ya Kikristo, tarehe 17 mwezi 17 Disemba mwaka 610 baada ya Kristo. Ndio maana leo Ukristo una miaka 2021, Uislamu una miaka 1400. Kwa mnapotuambia Adamu alikuwa Muislamu, Musa Muislamu, Daudi Muislamu, Yesu Muislamu, hao ni kina Musa ambao wametajwa na Qur'an. Lakini Musa wa kweli, Daudi wa kweli ambaye Biblia imemtaja mpaka anakufa, Uislamu haupo. Ndio maana nimeomba Waislamu, ili mada iwe nzuri, hebu kwanza mtuambie ipi dini ya manabii? Manabii gani? Wa kweli au manabii wa uongo? Dini ya manabii wa kweli, wote manabii wa kweli waliongozwa na Yesu, walikuwa wafuasi wa Yesu, walikuwa Wakristo, maana kila mfuasi wa Yesu ni Mkristo. Yohana wa kwanza 4:1. Yohana wa kwanza 4:1.
Waraka wa Yohana wa kwanza 4:1. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Wapenzi, siamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa nini? Ndio. Kwa hiyo duniani kuna manabii wengi wa uongo. Ndio maana sisi Wakristo tunasisitiza manabii wa kweli wapo na manabii wa uongo wapo. Dini ya manabii wa kweli ni Ukristo. Yesu ndiye kiongozi wao. Lakini Qur'ani inasema hapana, manabii wote walikuwa Waislamu. Hapa ndio kwenye shida. Na sisi hatuwalaumu nyinyi Waislamu wa leo, tunamlaumu Muhammad. Kwa sababu mpaka Musa anaondoka duniani hakuwa Muislamu. Daudi mpaka anaondoka hakuwa Muislamu. Nuhu mpaka anaondoka hakuwa Muislamu. Wala Uislamu haukuwepo. Babake Muhammad mpaka anakufa hakuwa Muislamu. Mamake hakuwa Muislamu. Leo anakuja Muhammad anasema hawa wote walikuwa Waislamu. Kwa kulaumiwa ni Muhammad, sio nyinyi. Kwa ni waombe Waislamu mlioko hapa, ili mada iwe nzuri, tukubaliane tu tunaitafuta dini ya manabii gani, wa kweli au manabii wa uongo. Tukishakubaliana hapo, tuzame tuangalie Biblia inasemaje, Qur'an inasemaje. Umetoa aya 48:29 kwamba Waislamu wanasujudu na kupata sijida kama watu wa Torati. Huo ni uongo. Katika Torati nzima hakuna mwanadamu alisujudu akapata sijida usoni, hakuna. Na Qur'ani 12:100, hata wazazi wa Yusufu walimsujudia Yusufu. Na shehe anasema kusujudiana ni maamkio ya zamani. Naye Yusufu alikuwa Mungu, maana alisujudiwa na wazazi wake. Hiyo ni Qur'ani imesema. Kwa hiyo tatizo hapa ni moja tu, kiwango cha elimu. Tukubaliane hapo.
Kwenye kiwango cha elimu. Sisi Wakristo, Yesu ametufundisha kuna manabii wa kweli na wa uongo. Nyinyi Waislamu mmefundishwa manabii wote Waislamu. Hapo ndio tatizo, shule. Kwa tukubaliane kwanza, tunaitafuta dini ya manabii gani? Wa kweli au wa uongo? Maana hata manabii wa uongo wana miungu yao. Biblia imetaja miungu ya uongo mingi tu. Kwa mfano, Mungu Baali, Mungu Atemi, Mungu Dagoni. Tena huyu Dagoni alikuwa mpaka na wafuasi wake mashehe, wakaiba sanduku la agano. Mashehe wa Mungu Baali walikuwa wezi, lakini mashehe wale, je, ndo mashehe wenu nyie leo au ndo wale wale? Elia aliua manabii wa uongo 450, walikuwa na Mungu wao Baali. Je, wale manabii 450 nao walikuwa Waislamu? Tusimlazimishe Yesu kuwa Muislamu. Eti aliingia katika sinagogi. Yaani kuingia tu msikitini unakuwa Muislamu? Mbona kaingia nguruwe msikitini kule Kibangu, utasema Muislamu? Kila siku tunaona viongozi wa serikali na chama wanaingia msikitini, wanaingia kanisani, wanakuwa Wakristo. Yaani ukienda tu mahakamani una kesi. Wanaoenda wote polisi watuhumiwa au wote ni askari? Jamani, Yesu aliingia hekaluni. Haya, alikuwa dini gani alivyoingia hekaluni? Kama alivyoingia kwenye sinagogi, Yesu alikuwa Muislamu. Alivyoingia hekaluni mpaka akafukuza watu wote kwenye hekalu, alikuwa dini gani? Au alikuwa anahamahama dini? Tatizo ni shule. Na leo mpaka Jumapili ni siku ya kupeana shule. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, asante Mwalimu Damiani. Hivyo ndio viwango vya elimu bwana. Yaani hapa ni Wakristo, kwa niwaambie mapema tupo mpaka Jumapili hapa.
Tunataka wathibitishe. Jamani, sijui tunaeleweka. Manabii dini yao ni ipi?
Mwenyekiti,
Mwalimu amesema manabii wapo wa uongo, mnawataja nyinyi Waislamu ni manabii wa uongo.
Hiyo kazi ya walimu.
Sasa anaowajua yeye wa ukweli atutajie ndani ya Biblia, amtaje mmoja mmoja, atutajie dini yao. Mimi nakupa dakika 3, usimchukulie maiki, mwachie maiki, tumpe ofa tena dakika 3. Hatutaki kumdhulumu, tunamwongeza ofa dakika 3. Tutajie manabii wa ukweli na dini yao ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani. Kitabu chochote utakachotaka tutajie.
Mwenyekiti afikiri kwa
Wewe wa kwanza. Kwa hiyo naomba achana na habari ya Kandete. Kama ni swali tuambiane. Hilo ndo swali la kwanza, tujibu na si tuwaletee swali.
Asante Mwalimu Damiani. Unajua Mwaipopo, wewe ndio karibu mkutano kwa sababu vipindi hivi vya maswali. Kama wewe unawiwa na mambo hayo, panda hapo mezani, uliza swali utajibiwa. Twende kiviwango basi. Wewe unasubishana tena hapo.
Mimi najua wewe ni mwanafunzi.
Mwanafunzi wewe.
Ngoja nikuhifadhi. Kama unasema funika kombe mwanaharamu hapo.
Wewe Kandete mwanafunzi.
Nampandisha mwalimu maarufu anakuja kuuliza swali. Nafikiri ndugu zetu mmeonesha kiwango cha uelewa wenu. Sasa hatuwezi kuwalazimisha mkaelewa kama inavyotaka Qur'ani. Kama tulivyosema jana, sisi tutawatumieni nyinyi kama ubao wa kufundishia watu. Kwa hiyo watu wanapata faida kwa uwepo wenu. Mwalimu, panda ukaulize swali kama sikosei. Swali ni dakika ngapi mwalimu? Dakika 2 kujibu dakika 3. Swali dakika 2 kujibu dakika 3.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislam takbir.
Allah.
Takbir.
Sheikh, kuuliza dakika 3. Mwalimu anasema swali lako dakika 3 kujibu dakika 5.
Inshallah. Mimi nadhani mada Danieli kaimaliza. Damian kamaliza mada pale alipokiri kwa kinywa chake ndani ya Biblia hakuna aya yoyote kwamba manabii walikuwa na dini ya Kikristo. Hakuna. Alishamaliza mada.
Damiani na kupongeza. Takbir.
Allahu Akbar.
Lakini akachombeza pale alipotoa Petro wa kwanza, akasema manabii wengi wa uongo wametokea. Kauli hii inatokea wakati Biblia inaandikwa manabii wametokea, sio wata. Soma vizuri ndugu yangu. Manabii wa uongo wengi wametokea, sio wata. Biblia haitoi taarifa kauli ijayo, inatoa taarifa kauli iliyopita na kauli iliyopo. Lakini hoja ya msingi ilikuwa ni kutafuta manabii walikuwa na dini gani. Hii ndiyo hoja ya msingi. Qur'ani 42:13.
42:13.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Inasemaje? Tumepewa sheria ya dini ile ile. Sio tumepewa sheria ile ile. Tumepewa sheria ya dini ile ile, bimaana dini ni ile ile ambayo
aliyemuhusia Nuhu
dini hiyo ambayo sisi tumepewa ndiyo dini alihusiwa Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe Muhammad,
na dini hiyo ndio akafunuliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ambayo alihusiwa Nuhu ndiyo dini aliyohusiwa Muhammad.
na tuliyohusia Ibrahimu
Na dini hiyo uliyohusiwa wewe Muhammad ndiyo dini tulimuhusia Ibrahimu.
na Musa
Na Musa ndiyo dini tuliyomuhusia, dini hiyo hiyo tuliyokupa wewe Muhammad. Na nani?
na Isa,
Yesu, na wewe tukakupa dini hiyo hiyo. Bimaana dini hii ni dini ya Uislamu. Maliza aya.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwamba tusimamishe dini ya Uislamu na wala tusifarikiane katika dini hii ya Uislamu. Hoja yangu ndogo au swali langu ndogo, bwana mdogo, naomba utufundishe tu. Katika hawa manabii waliotajwa ambao dini yao ni wa Uislamu, na wewe unasema kuna manabii wa uongo ambao leo hatutakiwi tuwahitaji, tunataka tujue manabii hawa waliotajwa, Nuhu, Ibrahimu, Yesu, Musa, Muhammadi, Qur'ani inasema walikuwa Waislamu. Kwa mujibu wa Biblia, Ibrahimu alikuwa dini gani? Kwa mujibu wa Biblia, Nuhu alikuwa dini gani? Kwa mujibu wa Biblia, Musa alikuwa dini gani? Na kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikuwa dini gani? Salamu alaykum.
Naam. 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 Na kama ni goli la kisigino hilo, yaani golikipa. Sasa ndugu yangu mwenyekiti huko au kiongozi au msemaji wa Kristo, mwalimu wangu ameuliza swali, nafikiri dakika 5 alikuchukua, dakika 2 ametumia, dakika 3 hazikufika. Ninakupa dakika 5 ututajie dini za mitume yao, Ibrahimu, Nuhu, Yesu, Musa na wengineo, kwa mujibu wa Biblia, sio Qur'ani, Biblia, utuonyeshe walikuwa dini gani. Haya, ngoja kuleta hii. Peleka mwalimu.
Naam. Swali tumelisikia, ila nashangaa Waislamu wanafurahia swali. Bwana kusubiri wajibu, wao wanafurahia swali. Jamaa sijui ikoje. Mwalimu jibu. Mwalimu anasema anataka kufundishwa. Na ni kweli atafundishwa. Mwalimu sio huku. Kwa hiyo Mwalimu Damian amesema mfundishe. Na Waislamu wangoja wafundishe. Sasa kwa dakika 5 uwafundishe Waislamu. Karibu.
Abeli. Rekodi. Rekodi clip cha video. Shida kwamba si swali. Majibu tu. Usetie kabisa.
Naam.
Na dakika 45 naanza na dakika 5 za majibu. Jambo la kwanza, ustazi maarufu, usiniite mi bwana mdogo. Mi na wewe wote tumezaliwa 70 na kitu. Kwa hiyo usiniite bwana mdogo. We niite mdogo wangu inatosha.
Mimi sio bwana mdogo kwako kabisa. Jambo la pili, mimi nimefundisha hapa na sasa nafundisha mara ya pili. Wakristo, haleluya. Duniani kuna dini kubwa tatu. Dini ya kwanza ni dini ya Kiyahudi, ambayo dini ya Kiyahudi ilianza baada ya Musa kupewa sheria, yani Torati. Kabla ya Torati hapakuwa na dini ya Kiyahudi. Wanadamu walioishi kabla ya Musa, kila mwanadamu Mungu alimuongoza kwa njia yake na namna yake. Mfumo wa dini, vitabu, sheria, amri vilianza wakati wa Musa. Kwa dini ya Kiyahudi ndio dini ya kwanza, na Yesu alikuwa katika dini ya Kiyahudi. Dini ya pili ni dini ya Kikristo. Dini ya Kikristo mwasisi wake, mwanzilishi wake ni Yesu Kristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo, yani wafuasi wa Kristo, wanafunzi wa Kristo, watu wa Kristo. Dini ya tatu ndio dini ya Kiislamu iliyoanzishwa na Muhammad tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610 baada ya Kristo, usiku wa manane. Akaja Muhammad akabadili historia ya dunia na akawaambia wale ya kwamba Adam alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu. Kwa hiyo Muhammad ndo amekuja kupindua historia ya kweli ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumfuata Muhammad aliyepindua historia ya kweli ya ulimwengu kwa kuleta Qur'an na kuwasilimisha watu ambao mpaka wanakufa hawakuwa katika dini hiyo.
Amina.
Nafundisha ukweli wa historia. Leo Uislamu una miaka 1439, Ukristo una miaka 2001. Nani ameanza?
Amina.
Na katika Qur'ani 2:213 aya haisemi watu wote walikuwa Waislamu, inasema watu wote walikuwa umma mmoja, yani walikuwa jamii moja. Jamii moja. Jamii gani? Ndio uje utuambie jamii gani? Shehe katafsiri kasema wote walikuwa Waislamu. Ndio maana nikamuomba Ibrahim, kama we ni msomi wa kweli, utakapokuja hebu soma Qur'an 23:1 na Mathayo 11:29 kwa Kiarabu, tuone neno Islamu linatamkwaje hapo, ili tuone huo Uislamu wa Yesu aliuokota wapi.
Amina.
Sisi Wakristo wasomi tunaamini Yesu sio Isa.
Amina, amina, amina.
Isa kazaliwa chini ya mtende Maka huko. Yesu kazaliwa katika holi ya kulia ng'ombe Bethlehem. Yesu amekufa na amefufuka siku ya tatu. Isa mnaambiwa wama kataluhu wama swalabu walakini shubia lahum. Mnaambiwa hakufa kufufuka. Si tuna Yesu aliyekufa na kufufuka. Tuna Yesu mwenye mitume 12. Nyinyi mna Isa hana mtume hata mmoja. Tajeni mitume wa Isa walikuwa wangapi na majina yao kwa mujibu wa Qur'an. Kwa mimi nachoomba tusibadili mada kutafuta Uislamu wa Yesu.
Amen.
Mada ya leo, je, manabii wote walikuwa dini gani? Mimi nimesema sisi wa Kristo, Yesu ametufundisha kuna manabii makundi mawili, wa kweli na wa uongo. Manabii wa kweli wote ni wa Kristo, waliongozwa na Kristo. Nimetoa andiko Petro wa kwanza 1:10. Hutaki andiko langu, unataka la kwako. Kwa ndugu zangu wa Kristo mlioko hapa, dunia ijue, na ndivyo tunavyofundishwa. Dini ya kwanza yenye vitabu na manabii ni dini ya Kiyahudi.
Amina, amina.
Dini ya pili ni Ukristo. Dini ya tatu ni ya Kiislamu. Adam duniani hakuja na dini, alikuja na dhambi. Warumi 5:12 nasema Adam alikuja na dhambi ulimwenguni. Waislamu nasema hapana, ile dhambi ya Adam ndio Uislamu wenyewe.
Musa mpaka anakufa katika mlima Sinai haujui Uislamu. Alafu unatoa aya inaongopa, tumewapa sheria ya dini ile ile waliopewa Musa, Daudi, Sulemani na Isa. Ukirudi tuambie andiko gani Yesu alifunga Ramadhani, aliswala swala tano? Sababu si dini ile ile. Andiko gani Musa alifunga Ramadhani, alihiji Maka? Andiko gani alishahadia ashhadu anna la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah? Unakuwaje Muislamu bila shahada? Yesu alishahadia wapi? Alihiji Maka mwaka gani? Acheni bla bla. Tunataka maswali yaliyoshiba ili tujibu kwa viwango. Tatizo ni kiwango cha elimu. Mungu awabariki.
Da, I say kipigo. Mimi nakwambia Waislamu walikuwa wanafurahia swali. Sasa angalia majibu hayo. Ah, jamaa mko hoi kabisa. Waislamu takbiri. Takbiri. Kimya kabisa. Wakristo haleluya! Hao ndio Wakristo bwana. Na huo ndio ukweli. Sasa swali lako mwenyekiti umejibiwa tayari.
Na wafuasi nje wameelewa nini kilichoulizwa. Mwalimu wangu kauliza hivi, naomba sasa unipe andiko. Baada ya mwalimu kutoa 42:13 Qur'an imeonyesha mitume wote Waislamu, akamwambia wewe ni Qur'ani yetu. Sasa wewe ndani ya Biblia tupe andiko, Ibrahimu, Musa, Yesu, Nuhu, Isaka, Yakubu, wote walikuwa Wakristo. Ndio swali la msingi. Anapanda pale anaanza kuzunguka kama dawa ya mbu. Anazunguka kama dawa ya mbu. Mwalimu haukuelewa. Mwalimu anataka utueleze dini za mitume. Eti mwalimu kauliza na anaenda kuuliza. Why? Jamani, sijui hata mada inaeleweka. Sasa kwa sababu ya kutokuelewa walimu wa Kikristo, namrudisha tena mwalimu yule yule akaulize swali la msingi ili ajibiwe. Yaani hapa ujanja ujanja hakuna tena. Sasa ni zama za uwazi na ukweli. Ni sasa wakati wa sayansi na teknolojia, na duniani kote wanatuona. Na hapo unauangusha kweli kweli Ukristo, ndugu yangu. Dunia inakuona. Yaani dunia yote inakuona kupitia kamera hiyo hapo. Anaturusha, dunia yote inatuona kwamba Waislamu wako Mbagala. Kwa kuwa leo tunaendelea na mjadala, hatutakuwa na muda wa kusimama simama. Kwa wale ambao jana walikosa mafuta, utazunguka kimya kimya tu nyuma ya gari hapo, utamwona dereva atakupatia mafuta yetu kama tulivyotangaza jana, chupa moja kwa shilingi 3000. Unarudi unakaa unasikiliza muhadhara, kwa sababu muda wetu ni mdogo na leo ni debate. Mwalimu, napenda upande tena dakika tatu, dakika tatu za swali, majibu dakika 5. Ukitaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islam takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Damiani amenikataza nisimuite bwana mdogo, bali nimuite mdogo wangu. Sawa na kusema huyu kuku wa kiume usimuite jimbi, muite jogoo. Haya mdogo wangu. Nadhani nilichouliza nyinyi wasikilizaji mtatoa majibu. Kajibu hajajibu? Nahitaji majibu. Wewe umetangaza kwamba ndani ya Qur'ani Muhammad kawasilimisha. Kwa hiyo Qur'ani iliwasilimisha hawa manabii. Naomba Qur'ani uiweke pembeni kwa sababu iliwasilimisha wakiwa wamekufa. Nahitaji ndani ya Biblia sasa ambapo hawajafa, una aya yoyote Ibrahim, Musa, Nuhu, Adam, hao walikuwa na dini ambayo si ya Uislamu? Mdogo wangu ametangaza dini ya Yesu, Akasema Yesu hakuwa Mkristo, Yesu alikuwa na dini ya Kiyahudi. Maana yake Yesu sio Mkristo wa dini, bali dini yake ni Uyahudi. Leo anakuja kutetea dini ya Uyahudi badala ya kutetea dini ya Kikristo. Nimetoa 42:13 Qur'an. Allah anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuhusia sheria ya dini ile ile tuliyomuhusia Ibrahim, tukakufunulia na wewe na Isa na Musa kwamba mshike dini wala msifarikiane kwayo. Dini yenyewe ni Uislamu. Hoja yangu bwana mdogo, mdogo wangu, naomba unifundishe, ufundishe umma huu ulioko hapa, aya gani ndani ya Biblia nabii wa ukweli? Labda utangaze hivi, Ibrahimu nabii wa uongo, Musa nabii wa uongo, Yohana nabii wa uongo, na Yesu mwenyewe nabii wa uongo. Kama sio wa uongo, dini zao dini gani kwa mujibu wa Biblia? Utoe aya, sihitaji mawazo yako na akili zako. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir! Raha sana, raha sana, raha sana. Haya. Haya.